Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa ni mazuri. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, inapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote unaweza ukatufollow ili kupata update mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kuzungumza katika swala zima la usajili, ambapo dirisha la usajili tayari likiwa liko wazi. Kila klabu tayari imeshapeleka majina ya wachezaji ambao yanawataka wawasajili. Tunaona klabu ya Simba, klabu ya Yanga, klabu ya Azam FC, KMC na zinginezo tayari wameweka mezani majina hayo, wameshapeleka kwa TFF kuona swala la uhamisho linakwenda vipi. Sisi tukiwa tumezinasa taarifa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club, ambapo hivi sasa bosi ni mwenyewe Mo Dewji, yeye ndiyo atakuwa akisimamia masuala yote ya juu ya Simba Sports Club. Taarifa ambazo tunazo mara baada ya bosi ya matajiri kuingia katika klabu hiyo ama kurudi rasmi akiwa kama kiongozi wa juu, ndiye mwenyekiti wa sasa, yeye ameamua kuvunja kibubu na kwenda kuifilisi timu ya Young African. Young African wamefilisika vipi? Basi kuwa na mimi utakwenda kunielewa. Mo Dewji akiwa ametoa bilioni 8 kwenda kutafuta wachezaji pande zote za dunia. Hii ni pesa nyingi kweli kweli, ambapo pesa hiyo yeye bosi anasema hii ni pesa ya usajili tena kwa wachezaji wachache mno. Akianza na kikosi cha Yanga, Mo Dewji agawa pesa kama njugu kwa wachezaji wa Young African. Tayari saini ya Djigui Diarra, golikipa mdaka mishale, imeshanaswa. Stephane Aziz Ki saini yake imeshanaswa. Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli saini zao tayari zimeshanaswa. Hii ina maana gani kwa timu ya Simba Sports Club ambapo kwa miaka mingi ilikuwa haifanyi vizuri kwenye swala zima la usajili?
Tajiri wa heshima Mo kaamua kuingia mzigoni mwenyewe baada ya kukabidhi vijana, kuwapa vijana uongozi, lakini vijana hawajatekeleza vile ambavyo anataka yeye. Vijana hawajafikia malengo ya klabu, na tunafahamu kipindi akiwa rais yeye mwenyewe tuliona mafanikio yake misimu minne mfululizo akiingia robo finali klabu bingwa, pia akichukua kombe la ligi kuu na vikombe vingine vya hapa ndani. So tajiri kaamua kurudi tena kwenye klabu yake baada ya kuona hakuna mafanikio yoyote akishaondoka yeye kwenye klabu. Na kitu cha kwanza alipoingia kwenye klabu, kaamua kumwaga kwanza pesa, kaamua kujitoa, na maneno ni yamekuwa mengi sana, tunafahamu mitandaoni kwa wanachama wa Simba, pia hata baadhi ya viongozi wamesambaza sana maneno huko nje, na kiongozi kaamua kuingia mzigoni mwenyewe. Cha kwanza alipofika katika klabu yake, kamwaga pesa kwenye klabu ya Yanga ambayo ni klabu kubwa kwa hapa Tanzania, ambayo ni klabu kwa sasa ndio tunaitazama sisi kama wachambuzi, ndio itatuwakilisha msimu unaokuja kimataifa na zinginezo, lakini yenyewe ndio kama namba 1 tunaitazama kwa jicho la tatu. Na kafika ametoa pesa nyingi sana, katoa bilioni, nadhani kwenye klabu ya Yanga kaenda kama na bilioni 8 kwenda kutafuta wasajili na wachezaji pale, kuchukua usajili wa wachezaji pale baadhi. Tumeona akianza na goalkeeper Diarra, muda wote anaweza akasaini klabu ya Simba. Tunakuja kwa Stephane Aziz Ki, muda wote anaweza akasaini kwenye klabu ya Simba. Tumeona kwa Pacome Zouzoua, muda wote naye pia atasaini kwenye klabu ya Simba, na Maxi Mpia Nzengeli muda wote anasaini kwenye klabu ya Simba, na mchezaji Yao Kouassi Attohoula. Hao wote tumeshaona kazungumza nao na amekaa nao chini. Muda wote tukapata habari au taarifa za kwamba hawa ni wachezaji wa Simba na dirisha linafunguliwa kesho kutwa. Nadhani siku ya kufungua dirisha kubwa ataweka wazi na watatangazwa katika klabu ya Simba. Simba tutarajie vitu vikubwa sana endapo kama hawa wachezaji wataingia kwenye klabu.
Okay, wewe unavyoona kwa pesa hizi ambazo Mo ameziweka, Yanga unahisi watachomoka?
Tulimsikia Ally Kamwe kwamba anakwambia Sasa hivi hawauzi wachezaji ovyo ovyo, lakini akasema tena mpira ni biashara. Pale alikuwa anamaanisha kwamba ukija na hela kubwa au ukija na hela ambayo watalizika nayo wenyewe viongozi, watakuachia mchezaji. Mo kaenda na pesa, na hiyo pesa juu chini hawezi akatoka bila mchezaji, hata kama asipochukua wote, lakini ataondoka na watatu hadi wanne, kwa sababu ni kiasi cha fedha kikubwa sana. Na kwa hapa Tanzania hatujaona usajili kama hapo, kuweka B5 kwenye klabu moja kuchukua wachezaji sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ndio maana Mo kaamua kuweka mzigo mkubwa ili kwenda kuwashawishi wachezaji, viongozi na klabu nzima kwa ujumla, kuishawishi ili kuchukua wachezaji hao kuleta kwenye klabu yake ya Simba. Tumeona Simba kaporomoka sana msimu huu, misimu hata miwili nyuma iliyopita kaporomoka, amekuwa chini, sasa anahitaji kuinuka. Ndio maana tajiri kaamua kurudi mwenyewe kwenye klabu kuja kuisimamia klabu ili ipande kama alivyoipandisha mwanzo. Tutarajie vitu vikubwa.
Uwezo wa wachezaji ambao wanachukuliwa unakwenda kuisaidia Simba au ndio usajili wa kukomoana?
Kwanza tukienda kwenye makaratasi na uwezo wa kiuhalisia, tunaona inakuja kuwainua Simba kwa sababu hakuna asiofahamu uwezo wa Aziz Ki, hakuna asiofahamu uwezo wa Diarra, hakuna asiofahamu uwezo wa Pacome na wengineo kama kina Max pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Hakuna asiofahamu uwezo wao kiujumla, na ni wachezaji tayari ambao wameshajitafutia ufalme kwa hapa Tanzania, tayari ambao wameshajijengea dunia yao kwa hapa Tanzania kwamba sisi tayari tuna dunia hii na kuna wengine wana dunia hii. Sasa wale unapowachukua kwa ujumla kuleta kwenye klabu yako, kwa sababu huko wanapotoka tayari walikuwa washatengeneza muunganiko. Ninaposemea viungo wa katikati wale watatu wote wa pale mbele kwenda kushambulia, tayari wale ilikuwa ni first 11 ya Yanga na tayari ilikuwa ndo kama muunganiko wa timu. Unapomkosa Aziz Ki Yanga, unapomkosa Pacome, unapomkosa Maxi Mpia Nzengeli kwa Yanga msimu ulioisha ilikuwa ni kama janga, ni kama tundu kubwa, na pia ilikuwa ni kama gap kubwa la Yanga kutokushinda. Na sasa hivi Simba kaamua kwenda kuweka mzigo tajiri, tajiri kaweka mzigo mkubwa. Kwa hiyo unapochukua hawa hapa watatu na unapoleta goalkeeper ambaye tayari
Kwa nini tajiri ya kwenda kuangazia katika timu nyingine kama za Aseki, Wydad, Mamelodi, Al Ahly? Kwa nini kaenda kuibomoa Yanga? Shida haswa nini hapa?
Mimi naweza nikasema hakuna shida na hii hapo. Unajua pesa inasema, pesa inaongea sana, na cha kwanza yeye kaangalia pesa yake, huenda huko ameshazunguka kwa sababu tunafahamu hakuwa Tanzania kwa muda, na huenda huko alipokuwa alikuwa kashaangalia wachezaji na ameona kwamba hapa kwa huku nje sijaona, ndio maana akarudi kwanza Tanzania kuja kuongea na mpinzani wake. Endapo mpinzani wake atamkubalia, basi wataafikiana na watatia mkataba, na kwa huko nje atarudi tena kwenda kuangalia wengine, lakini kaamua kuja kwanza ndani ambao tayari hivyo wameshajitafutia majina, ambao tayari wameshajitafutia ufalme kwa hapa Tanzania. Ndio maana akaamua kuanza kwanza na hao, akimaliza kwa hao ndio atarudi tena nje kuangalia wengineo kama ni wa kuongezea kwenda Aseki au kwenda TP Mazembe au kwenda klabu zingine nyingi kwenda. Lakini kwa kusema kaamua kuwakomoa Yanga, hapana, ni pesa. Yanga wao ndio wataangalia kwamba tunachukua pesa au tunachukua mchezaji, ni hivyo.
Okay, tunachukua pesa ama tunachukua mchezaji? Tunaonyesha komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo katika video zetu zinazofuata. Swala la Simba kwenda kuwachukua wachezaji takriban 8 wa kikosi cha kwanza katika timu ya Yanga, hiyo ndio stori kubwa kwelikweli. Je, nini Simba inakihitaji msimu huu? Mimi niseme tu Simba inahitaji mafanikio, tena mafanikio makubwa kweli kweli. Bosi wa klabu hiyo ameamua kuvunja kibubu na kutoa pesa zote, yeye mwenyewe ndiye atakuwa anatembea hapa, tunasema sako kwa bako, mguu kwa mguu, kuhakikisha wachezaji wanakuja kutua ndani ya viunga vya Msimbazi. Sina la ziada kutoka katika studio kwa mara nyingine tena, hapo baadaye tutakutana. Unaweza dondosha komenti yako hapo chini, utuambie unatupata ukiwa mkoa gani, ama YouTube channel yetu inasikika ikiwa wapi. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza kwenda kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mambo yanakuwa yako mazuri kweli kweli. Pasi shaka pia kama inakupendeza unaweza kushare video hizi nyingi kabisa tulizokuandalia katika YouTube channel yetu. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asante.